Welcome to Tapi Tapi, a place where we celebrate Africa through handmade, hand-churned ice cream.
Kama una hamu ya ice cream ya kizamani ya chokleti au matunda mengine madogo madogo kama strawberry, hapa unatazama mahali ambapo usipo. Hapa Tapi Tapi, ladha tofauti za ice cream zinatokana na vyakula vya Kiafrika. Duka hili la ice cream mjini Cape Town ni sehemu inayothaminiwa mno na wakazi wa hapa. Tapiwa anabadilisha ladha ya ice cream zake kila wiki na utamu wake ni kama vanila.
Leo natengeneza ladha ya tofi na dagaa, na hiki ni chakula unachokipata katika bara la Afrika.
So today I'm making kapenta fish and toffee, actually. So this is a little fish that you get in continental Africa.
Unawapata dagaa Kongo, Zimbabwe, Zambia, Malawi na baadhi ya sehemu za Afrika Magharibi pia.
You get in Congo, Zimbabwe, Zambia, Malawi, a bit of West Africa as well.
Kwa kawaida watu huwasuuza dagaa kuondoa ile chumvi chumvi, ila sisi tunatumia hiyo chumvi chumvi kuleta ladha ya ice cream.
Typically, people wash out or rinse out the saltiness. But in this context, we're actually using the saltiness to provide flavor for the ice cream.
Kwa hiyo unakuwa na ladha ya tofi, karameli na chumvi chumvi kwa kiasi fulani.
So you get toffee, caramel, salty kind of vibes.
Jina Tapi Tapi ni mchezo wa kuigiza, ila kwa lugha ya Shona linamaanisha tamutamu. Tapiwa mwenye umri wa miaka 36 ambaye ni mwanabiolojia anapenda kutengeneza ladha tofauti. Kufikia sasa, raia huyu wa Zimbabwe ametengeneza zaidi ya ladha 600 za aiskrimu, kila moja ikiwa tofauti na nyingine.
Ukipata kikombe kimoja cha Tapi Tapi, bila shaka utakuwa ni kama umefanya ziara ya Afrika ya kutafuta ladha tofauti.
In a cup of Tapi Tapi, you are definitely going to go across the continent and enjoy a full range of what the continent has to offer in terms of flavors. And I like celebrating the similarities and highlighting and celebrating the differences we have as people on the continent as well, yeah.
Napenda kujivunia mambo yanayofanana kati yetu na hata kuonyesha tofauti zilizopo kati yetu katika bara la Afrika. Kwa hivyo unapata viungo tofauti kutoka kote Afrika vinavyotumiwa kwa njia tofauti na watu tofauti.
So you find ingredients from all over Africa being used in different ways by different people. So we're talking like egusi, hibiscus, dawa, prekese, laho, injera, like it's endless, yeah.
Tunazungumzia vitu kama egusi, hibiscus, dawa, prekese, lao, injera, yani orodha haina mwisho.
So if it's something from the continent, probably I'm going to try to put it to ice cream at some point, yeah.
Kwa hiyo kama ni kitu kutoka Afrika, bila shaka wakati mmoja nitajaribu kukitumia na kukiweka kwenye aiskrimu.
Kilichoanza kama kitu anachopenda kukifanya wakati wa muda wake huru kimegeuka kuwa kazi kamili.